Zindiko la kijiji.
Vichebe.
Unasema Nimekuja kukagua miogo yangu na kuambia imestawi kweli kweli.
nini shambani kwangu?
Imependeza.
Bibi, unanitafuta. Unanitafuta bibi.
Kwani unasemaje?
Unanitafuta.
Nakutafutia nini?
Hii shamba kaacha marehemu mume wangu na hii miogo kapanda marehemu mume wangu. Isije useme hii shamba lako umelima na hii miogo kweli wa bibi?
Sasa kwa taarifa yako, mme wako unayesema mme wako ndio alioniuzia ili shamba langu. Sasa wewe ukaja ukalima ukaingia mpaka kwenye shamba langu. Hii ni haki yangu, shamba langu mimi.
Nakwambia hivi wewe bibi, kama unaitafuta roho yangu bado hujaipata. Ila wewe bibi, unachokitafuta kwangu mimi uniwezi. Kwa lolote lile uniwezi. Ila kwa uchawi wako uniwezi. Ila si kwa matunguli yako uniwezi. Bibi, wewe unaoga sana watu, mimi kwangu umedunda. Toka haraka tena mara moja uondoke kwenye hili shamba, usilipate pate hili shamba.
Kwa hiyo unasema mimi mchawi?
Unatakaje? Nimekuweza. Shamba mali yangu.
Kweli?
Kweli. Wala sio uongo.
Sasa ngoja nikuonyeshe uchawi wangu.
Yeah. Da-da-da-da-da-da. Yeah. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Yeah. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha. Vifo haviishi kila kukicha, kijiji kinalia. Zindiko la kijiji. Yeah. Da-da-da-da-da-da. Yeah. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala.
Wewe sana mama yako unapomchezesha hivi ndugu yangu. Eh? Yaani umekazana tu unacheza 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 na huyu jamani. Si kama mama yako mzazi huyu au kwa sababu tu hajakuzaa?
Hapana, mimi simaanishi hivyo.
Au kwa sababu
Kwani kuna ubaya gani? Kwani mimi sinacheza naye tu?
Lakini kama mama yako usimchukulie udhaifu wake huu. Eh? Chizi anachekesha akiwa hajatoka kwenye ukoo wako, si ndio? Hebu jirekebishe, sawa?
Mama, naumia eti naumia. Kidogo kidogo, kidogo kidogo mwanangu. Bwana. Pole mama, pole. Kweli na mimi najua sasa utaponaje? Utaponaje bila kufanya usafi? Tulia, tulia mwanangu. Siwezi nikakuacha, unaona usafi na kusaidia mwanangu. Sasa unafikiri utaponaje mama bila kufanyia usafi? Tulia mwanangu Asia. Hebu subiri bwana wewe. Asia. Sawa kinauma, mimi najua unasikia maumivu makali, lakini ngoja nikusafishe mwanangu. Ili nitoe huu usawa, unaona usawa. Hebu tulia kidogo tu, tulia kidogo tu mwanangu. Kidogo tu. Nakutoa kidogo tu. Ngoja nifute, ngoja nifute mama.
Vitu gani hivyo ambavyo vinakufanya wewe utake kubasti hicho kichwa?
Nawaza kuhusu dada yangu.
Makubwa. Wewe dadako hana mume? Wewe dadako sikaolewa wewe?
Hivi ushaona dada yangu anavyoteseka?
Ehe. Sasa kama unaona vipi? Kamchukua dadako umlete hapa.
Nimtoe kwenye moto nimweke kwenye moto uliochochewa vizuri.
Kwa nini unanionaje?
Kachawi.
Nitamnyonga, nitamuua, mimi mchawi, mimi kafiri au nakuja kumfanyaje dadako?
Mwanamke gubu gubu gubu. Hebu kwanza ondoka.
Makubwa. Ona ni macho yake kama mtu ya makaburini.
Ondoka. Mwanamke gubu.
Na umchukue dada yako uje ukae naye hapa jioni.
Yaani kuna siku nitakuja nikunyonge na kuning'iniza juu ya dari. Mwanamke au vituko? Haki ya Mungu, watu wanapata wanawake ila mimi nimepata kweli mbuzi.
Lakini una uhakika na haya mahusiano?
Ndio.
Sio kama nidanganya.
Mimi
Maana kuna mshenzi mmoja hivi nilimpa moyo wangu wote kabisa, nikamgei. Nikamwambia basi sawa, tuwe tuna mahusiano. Wiki tu mbili yakaanza mapicha picha pale nyumbani, sielewi. Ashangaa siku yenyewe kaja na kwanza kaja kakake kanikosa ile ukoleo. Unajua lilipita hapa hivi vup. Nisingekuwa nimecheza mashwat. Nakwambia kabisa mpenzi wangu. Nikipata hali sasa hivi nimesha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ni mtu yani kitu ninachokuomba haswa ni hicho tu. Nitekelezee.
Mimi ni nani nikatae? Ni mtu gani ambaye mimi naweza nikamwambia wewe ndio mtoto mwenyewe? Ah, jamani. Yaani unajua katika wanawake hapa kijijini sawa, nikupe kwanza sifa yako. Wewe unaweza kumwambia mwanaume yoyote, wewe kanichote maji, anaenda. Kweli kufanyia hivyo?
Ndio.
Basi.
Yaani hamna kitu.
Mimi siwezi kumkatalia mpenzi wangu kikweli. Unajua mahusiano yetu yana muda mfupi, lakini najisikia amani sana.
Yeah. Yeah. Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala amani, matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tume Ya kijiji kinalia zindiko la kijiji, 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 zindiko la kijiji. Yeah. Tunalia mkombozi wetu kasimama kukupigania, kakutana na vigingi kila njia, lakini bado anapambana. Mzee Muhenga, tupo kwenye giza, mwanga hakuna, anatukandamiza, amani hatuna, tunapoteza ndugu wa thamani, machozi jamani. Zindiko la kijiji, oh, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji. Yeah. Ah, ah.
We binti, nimekuja kuchukua ahadi tuliyokubaliana.
Kuhusu ahadi nitafanya bibi, lakini ungesubiri. Mume wangu yupo ndani.
Sina muda wa kusubiri. Kwanza hii ndo ya pili, bado mimba ya tatu.
Shida nini? Mwanao nini sema unaenda wapi? Wewe. Ongea basi.
Yeah.
Dadangu Mindi, nimekuja hapa nina changamoto kubwa sana. Changamoto yenyewe, mamangu amekuwa chizi. Tena chizi, si wa kukaa nyumbani, si wa yaani ni mtu wa kuzurura ovyo tu mamangu. Naomba unisaidie. Nimepita kila sehemu kwa mzee Mwenga, mzee Mwenga aliambia nije kwako, pia hawezi kunisaidia. Nakuomba unisaidie.
Pole sana. Mimi siwezi kukusaidia.
Usimfanyie hivyo, nakuomba nipo chini ya miguu yako. Nakuomba unisaidie. Naomba unisaidie, mamangu anateseka kwenye makorongo huko, mamangu analala huko. Naomba unisaidie. Naomba.
Sawa, inuka basi ukae. Sawa. Mimi siwezi kukusaidia mama yako akapona. Ila nitakusaidia nikwambie nani aliyofanya hivi.
Hata hivyo utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umenipa msaada mkubwa sana. Naomba hata kwa hilo swala naomba unisaidie.
Naomba mkono wako. Upo tayari kusikia ninachokuambia?
Nipo tayari, nipo tayari. Nipo tayari dadangu, nipo tayari.
Aliyefanya hivi mama yako kuwa kichaa, Bitembele. Huo ndio ukweli.
Huyu bibi?
Ndio. Na yote hayo kwa sababu mama yako alienda kumtukana Bitembele kuhusu ile shamba la miogo aliyoacha marehemu baba yako.
Sawa. Nashukuru sana.
Pole sana.
Nashukuru. Nitajitahidi kumpambania mamangu mpaka atakapokuwa sawa.
Linda.
Benkwe.
Shida, nataka unisaidie dadangu. Mke wangu amekuwa akiteseka. Sasa hivi mimba ya pili, kila akibeba mimba baada ya muda fulani mimba zinatoka pasina sababu yoyote. Natamani kujua nini kiwaga kinasababisha mimba za mke wangu zinatoka.
Oh. Kikweli uwezo ninao kukusaidia, ila kwa sasa sitaweza, kuna mambo yamenikabili. Ila kuna ushauri nataka nikupe. Unamfahamu binti mmoja anaitwa Mary? Ndio, mtabiri mkubwa hapa kijijini. Anaweza akakusaidia kuhusu kujua mke wako kwa nini kinachofanya mimba zikaharibika.
Basi sawa, asante kwa ushauri wako. Hebu ngoja niwahi.
Sawa, karibu tena.
Mama Linda, be, una taarifa gani?
Sina ripoti yoyote.
Hey, kuna jambo la kusikitisha mwenzangu.
Jambo gani tena hili?
Mama Ndekwa
kafanyaje?
Mama Ndekwa mwenzangu kawa kichaa.
Huyu Mama Ndekwa huyu Ah, Mungu wangu.
kawa chizi kabisa. Shida kijiji hiki mwenzangu kuna matatizo. Hey.
Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Sisi Kagondozi Film
tunawapenda sana.
Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki